Mheshimiwa Naibu Spika, ujenzi wa madaraja ya Mvutu na Marigisu ulikamilika katika mwaka wa 2014-15. Aidha, ujenzi wa madaraja makubwa 6 unaendelea ambayo ni Kigamboni, Ruvu Chini, Lukuledi 2, Kavuu, Kilombero na Sibiti. Vile vile usanifu wa daraja la Ruhuhu umekamilika. Hatua zilizochukuliwa na Wizara ya Ujenzi kupunguza msongamano wa magari jijini Dar es Salaam. Mheshimiwa Naibu Spika, swala la kupunguza msongamano wa magari katika jiji la Dar es Salaam ni swala mtambuka linalohusisha wizara na mamlaka mbalimbali zikiwemo halmashauri za jiji. Katika Wizara ya Ujenzi, hatua mbalimbali zimekuwa zikichukuliwa kukabiliana na tatizo hilo la msongamano wa magari. Naomba nielezee hatua hizo pamoja na gharama ambazo serikali inagharamikia. Mheshimiwa Naibu Spika, maandalizi ya ujenzi wa barabara 6 ya Dar es Salaam Chalinze Morogoro kilomita 200, sehemu ya Dar es Salaam Chalinze kilomita 100 imepangwa kujengwa kwa kiwango cha expressway. Maandalizi ya mradi huu utakaotekelezwa kwa utaratibu wa ubia baina ya serikali na sekta binafsi yameanza. Hadi kufikia Aprili 2015, mshauri mwelekezi yani transaction advisor ambaye ni kampuni ya Channel Engineering Company Limited kutoka Korea ya Kusini alikwisha teuliwa kwa gharama ya shilingi bilioni 7.72 na amekamilisha utafiti wa mwelekeo wa barabara yani route survey. Mwelekeo wa barabara uliochaguliwa unaanzia Charambe katika barabara ya Kilwa kupitia Kisarawe, Kibamba, Kibaha, Mlandizi hadi Chalinze. Barabara hii yenye urefu wa kilomita 128 itakuwa na njia 6 na barabara za juu interchange 5 katika maeneo ya Charambe, Kisarawe, Kibamba, Mlandizi na Chalinze. Aidha, kutakuwa na vituo viwili vikuu vya kulipia tozo ya barabara yani toll plaza maeneo ya Charambe na Chalinze. Pia barabara hii itakuwa na eneo la kupumzikia yani rest station pale Visiga na maeneo mawili ya kuegesha malori ambayo yatakuwa Mbezi na Mbara. Vile vile mshauri mwelekezi atafanya utafiti wa jinsi ya kuunganisha barabara hii kutoka Charambe hadi bandari ya Dar es Salaam. Kwa sasa mshauri mwelekezi anaendelea na kazi ya kuandaa nyaraka za zabuni na baadaye atasimamia taratibu za kumpata mbia mwelekezaji yani concessionaire wa mradi huu. Gharama za mradi huu wa ujenzi zinakadiriwa kufikia trilioni 2.397 na utatekelezwa kwa njia ya ubia na sekta binafsi yani PPP. Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu daraja jipya la Sarenda ambalo lengo kuu ni kupunguza msongamano wa magari katika eneo la Sarenda, serikali ya Korea Kusini imekubali kuipatia serikali ya Tanzania mkopo wa masharti nafuu kwa ajili ya ujenzi wa daraja la Sarenda. Upembuzi yakinifu na mradi huu umeshakamilika na maandalizi ya kutiliana saini makubaliano ya mkopo wa kugharamia ujenzi wa daraja kati ya Korea Exim Bank kwa niaba ya serikali ya Korea Kusini na serikali ya Tanzania yanaendelea. Daraja hili pamoja na barabara zake za maingilio itakuwa na urefu wa jumla ya kilomita 7.2 na litaanzia eneo la Coco Beach kupitia Kenyatta Drive na kuingia baharini na kisha kuungana na barabara ya Barack Obama eneo la hospitali ya Aga Khan. Mradi huu utagharimu shilingi bilioni 197.5. Aidha, daraja la Kigamboni nalo linaendelea kujengwa kwa gharama ya shilingi bilioni 336.524. Mheshimiwa Naibu Spika, ujenzi wa barabara ya juu flyover na interchange na maboresho ya makutano ya barabara katika jiji la Dar es Salaam hadi Aprili 2015, hatua za utekelezaji uliofikiwa ni kama ifuatavyo. Barabara ya juu ya flyover ya Tazara, usanifu wa kina umekamilika chini ya ufadhili wa serikali ya Japani. Taratibu za kumpata mkandarasi wa ujenzi atakayekidhi vigezo zinaendelea huko Japani. Tenda zitafunguliwa tarehe 29 Mei 2015 na mkataba utasainiwa tarehe 3 Juni 2015. Kazi za ujenzi wa flyover ya Tazara ambayo itagharamiwa na serikali ya Japani ikishirikiana na serikali ya Tanzania inatarajiwa kuanza mwezi Juni 2015 na gharama za mradi huu ni shilingi bilioni 93.622. Mheshimiwa Naibu Spika, interchange ya Ubungo. Benki ya Dunia imekubali kugharamia utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa barabara ya juu interchange katika makutano ya Ubungo. Upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa interchange ya Ubungo umekamilika Zabuni za kumpata mhandisi mshauri kwa ajili ya usimamizi wa ujenzi zimekwisha tangazwa. Aidha, serikali inakamilisha taratibu kwa ajili ya kutangaza zabuni ya kumtafuta mkandarasi wa ujenzi. Interchange ya Ubungo itakuwa na level 3 ambapo magari yanayotoka katikati ya jiji la Dar es Salaam kuelekea Morogoro yatapita chini, magari yanayotoka Tazara kuelekea Mwenge yatapita juu, na magari yanayokata kulia yatapita katikati. Gharama za mradi huu zinakadiriwa kuwa shilingi bilioni 126.661. Upanuzi wa barabara ya Gerezani, yani Bendera Tatu hadi Kamata, unakadiriwa kugharimu shilingi bilioni 29.135. Pia maandalizi ya maboresho ya makutano ya Chang'ombe, Magomeni, Mwenge, Tabata, Kamata, Uhasibu na Moroko yanaendelea. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha wa 2014/15 Wizara inaendelea kutekeleza miradi ya barabara za kupunguza msongamano wa magari katika jiji la Dar es Salaam zenye urefu wa kilomita 109.35. Barabara hizo ni pamoja na Ubungo Bus Terminal, Mabibo Kigogo Roundabout, Kigogo Roundabout Bonde la Msimbazi, Twiga Msimbazi Junction, Jet Corner Vituka Davis Corner, Tabata Dambo Kigogo, Ubungo Maziwa External, Mbezi Morogoro Road, Malamba Mawili, Kinyerezi Banana, Tegeta Kibaoni, Wazo Hill Goba, Mbezi Mwisho, Tangibovu Goba, Kimara Baruti Msewe, Kimara Kirungule External Mandela Road na Kibamba Kisopwa. Pia utekelezaji unaendelea katika barabara ya Ukonga Mombasa Msongora, Kimbiji Tunduisongani, Mission Kijichi Zakhem, barabara ya Uhuru, kutengeneza mifereji ya maji, uhamishaji wa miundombinu maeneo ya miradi, malipo ya fidia na kadhalika. Vyote vinakadiriwa kugharimu shilingi bilioni 181.795. Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara imeendelea na mradi wa ujenzi wa miundombinu wa mabasi yaendayo haraka, yani Bus Rapid Transit Infrastructure BRT, ambao unajumuisha ujenzi wa barabara ya Morogoro kutoka Kimara hadi Kivukoni, barabara ya Kawawa kutoka Magomeni hadi Moroko na barabara ya Msimbazi kutoka Faya hadi Kariakoo zenye jumla ya urefu wa kilomita 20.9. Pia kuna vituo vya mabasi 29, vituo vikubwa vitatu na madaraja ya waenda kwa miguu matatu. Pia ujenzi wa karakana depot na kituo cha mabasi cha Ubungo, ujenzi wa karakana depot ya Jangwani, ujenzi wa kituo kikuu cha mabasi terminal cha Kivukoni, ujenzi wa kituo kikuu cha mabasi terminal cha Kariakoo, ujenzi wa vituo vya mlisho feeder stations Urafiki, Shekilango, Magomeni, Mapipa, Kinondoni, Mwinyijuma na Faya, na uhamishaji wa miundombinu ya umeme. Mradi huu utagharimu shilingi bilioni 423.9. Aidha, miradi ya upanuzi wa barabara ya New Bagamoyo Mwenge Tegeta ambao umegharimu shilingi bilioni 99.62 na sehemu ya Moroko Mwenge ambao utagharimu shilingi bilioni 56.74. Ujenzi wa barabara ya Pete kutoka Pugu Kifuru Mbezi Mpiji Magole hadi Bunju kilomita 33.7 unaokadiriwa kugharimu shilingi bilioni 534.4. Mheshimiwa Naibu Spika, miradi hii yote ambayo wizara imepanga kutekeleza katika jiji la Dar es Salaam pekee itakapokamilika itagharimu zaidi ya shilingi trilioni 4.394. Mheshimiwa Naibu Spika, hadi kufikia Aprili 2015 Wizara ya Ujenzi kupitia TEMESA imetekeleza kazi zifuatazo: taratibu za kumpata mkandarasi wa kujenga kivuko kipya cha Magogoni Kigamboni, kivuko cha Pangani Mbweni na kukarabati kivuko cha MV Magogoni zipo katika hatua za mwisho. Taratibu za ununuzi wa mashine ya elektroniki za kukatia tiketi katika kivuko cha Ilagala Kajeje zinaendelea. Ujenzi wa maegesho ya Iramba Majita unaendelea. Aidha, ujenzi wa maegesho ya kivuko kati ya Dar es Salaam na Bagamoyo eneo la Magogoni na Mbegani umekamilika na kivuko cha MV Dar es Salaam kinafanya kazi hivi sasa. Jumla ya magari 10,991 yalifanyiwa matengenezo katika karakana za mikoa yote na ujenzi wa vituo vitatu vya maegesho ya kivuko cha MV TEMESA katika maeneo ya Rucherere, Igogo, Swea kwa ajili ya kupunguza msongamano wa magari katika jiji la Dar es Salaam unaendelea.